Jifunze jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeanguka kutokana na kifafa, kwani kifafa kinaweza kumpata mtu muda wowote, kwa kuwa tafiti zinaonyesha kuwa kati ya watu 10, mmoja anaweza kupata kifafa katika umri wake japo ni mara moja. Mara nyingi kifafa kinatokea ndani ya muda mchache, kikawaida ni ndani ya sekunde kadhaa mpaka dakika 4 na hakizidi dakika 5. Ili kumsaidia aliyepata ugonjwa wa kifafa na kuanguka chini, unaweza kumpa huduma ya kwanza kwa kutumia njia zifuatazo. 1. Mlaze mgonjwa chini mahali palipo safi. Pili, safisha eneo alilopo mgonjwa. Hakikisha hakuna kitu chenye ncha kali ama chochote kinachoweza kumdhuru. Tatu, weka kitu laini kwenye kichwa chake kama mto ama nguo. 4. Mlaze mgonjwa upande mmoja. 5. Kama amevaa miwani, ivue, au kama amevaa tai, ilegeze. 6. Kama kifafa kitaendelea zaidi ya dakika 5, mpeleke kituo cha afya kilicho karibu nawe. Wakati unatoa huduma ya kwanza, usifanye mambo yafuatayo kwa mtu aliyeanguka kutokana na kifafa. Jambo la kwanza, usimkamate ama kumzuia miguu na mikono. Pili, usiweke chochote kwenye mdomo wake. Tatu, usijaribu kumfanyia CPR. 4, usimpe kitu chochote chakula ama kunywa. Kwa wakazi wa mkoa wa Njombe na viunga vyake, pamoja na mikoa jirani kama vile Iringa, Ruvuma, Songwe, Mbeya na Watanzania wote, tunawakaribisha INUKA Rehabilitation Hospital kwa ajili ya kupata vipimo na matibabu ya ugonjwa wa kifafa. Kifafa kinatibika. Njoo upate matibabu.